Yanga amecheza mpira mzuri.
Mandala.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh sana.
Ushindi mwingi.
Ushindi upi? Upi?
Uko poa?
Mimi niko vizuri.
Au sio?
Mandala wanasema shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri amefungwa mdogo mtu ameshinda kaka mtu. Kweli?
Nimesema kitu kimoja. Kama Singida ataamua kucheza mpira, watacheza kweli mpira na Yanga hawezi kutoka hii mechi. Kweli mpira umechezwa, tumeuona hapo uwanjani. Ila nilichokisema kweli kimetokea.
Kipi?
Kama kweli Singida ataamua kucheza mpira, watampa challenge kweli Yanga. Lakini tumeona kweli mpira umechezwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kilichonisikitisha yule Jonathan Sowah, kwa nini aingie dakika za mwisho mwisho na alete madhara?
Sasa unampangia mwalimu kikosi.
Na nilichofanya uchunguzi, wachezaji wanaojua Kiingereza wote wameanzishwa benchi leo. Wa Singida wote wanaojua Kiingereza wote benchi.
Kwa nini?
So wanajua hii si familia. Hii familia baba yao ujue kama familia. Ujue wewe, sikiliza mdogo wangu. Hizi Simba na Yanga kama kitu msokijua, hizi Simba na Yanga tunapitia vitu vingi sana. Yaani ukweli usiofichika. Hizi timu zina familia zao. Moja ya familia ni hapa.
Kwa hiyo wewe na wewe una familia yako Mandala.
Ila huwezi kuijua. Sisi tunayo lakini huwezi kuijua familia.
Iseme.
Lakini familia za ndugu zetu zinajulikana na ziko wazi, hazijifichi. Hata kama mwandishi uwe shewe nani, unaona kabisa vitu viko wazi. Chengine umeona huu uwanja. Huu uwanja umeona? Uwanja umeona? Huu uwanja wanaua viwango vya Simba na Yanga. KMC, Simba na Yanga viwango vyao vinashuka hapa KMC.
Vipi Mandala?
Kwa sababu kama sio mtaalamu, kama wewe shabiki huwezi kuelewa ninachokiongea. Ila kama mtu wa mpira unakielewa. Kuna utofauti wa kiwanja kikubwa na kiwanja kidogo. Unaposikia uwanja wa ugenini au uwanja wa nyumbani, wewe ndio asilimia kubwa mechi zako unacheza wapi? Hapo. Huu uwanja ni mdogo. Sio mbaya, mdogo. Tofautisha ubaya na mdogo. Huu uwanja ni mdogo. Ukiwa na wachezaji quality, kama Simba na Yanga wachezaji quality, utaona magoli mengi. Huu uwanja ndio pekee Simba na Yanga wamefunga magoli mengi kuliko uwanja wowote. Kama nadanganya naweza mkanisaisha. Simba na Yanga kwa chunguza magoli mengi wameshinda uwanja huu hapa KMC.
Lakini si inatokana na ubora wa kiwanja.
Sio ubora wa kiwanja. Hebu nisikilize sasa, kwani uwanja wa JKT sio bora? Kwa pitch katikati sio mzuri wa uwanja? Ule uwanja wa JKT.
Simba na Yanga zimecheza pale mara ngapi?
Ndio maana nimekwambiaje, kama hutonielewa, kama wewe sio mtu wa mpira, kama sio wewe kocha, hivi vitu huwezi kuvielewa. Huu uwanja pitch yake ni ndogo. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji quality wa Simba kama wa Simba na Yanga, unaweza ukaona magoli mengi, na ndio maana timu pekee, uwanja pekee Simba na Yanga wanashinda magoli mengi uwanja huu hapa. Ukitaka kuamini hilo, naweza kukupa mfano rahisi sana. Ili uniamini, naweza kukupa mfano rahisi. Angalia Yanga na Simba wakicheza viwanja vikubwa tofauti na uwanja wa KMC, wanavyostahili kupata matokeo. Angalia Simba au Yanga kaenda kucheza uwanja wa Taifa, wanavyostahili kupata matokeo. Huu msimu Yanga kacheza mechi ngapi pale uwanja wa Taifa? Mechi ngapi Yanga kacheza pale uwanja wa Taifa?
Za ligi hajacheza bwana Mandala.
Sio za ligi, naongelea mechi. Mimi naongelea quality ya mechi ya timu. Yaani naongelea quality ya timu kwa mechi yoyote ili unielewe mdogo wangu.
Sio za kafu.
Yaani iwe mechi ya ligi, yaani nimekuuliza Yanga kacheza mechi ngapi uwanja wa Taifa?
Za kafu bwana.
Yaani kiujumla nielewe huu msimu kiujumla kapata matokeo ya aina gani?
Zaidi ya 5, zaidi ya 4.
Linganisha matokeo aliyopata pale na matokeo aliyopata uwanja huu. Linganisha mdogo wangu, utakuja kugundua kitu. Yanga anafunga mtu goli 6 hapa, anaenda kucheza na JKT kule, anapoteza, anashindwa kupata hata goli moja.
Uamini, kwa hiyo Mandala uamini ubora wa baadhi ya vilabu kama JKT.
Nisikilize, unapoongelea timu, yaani unapoongelea timu au wachezaji, kuna quality alafu kuna kitu kinaitwa nini? Performance ya uwanjani.
Performance.
Kuna quality na performance, vitu vitu tofauti. Simba na Yanga wanachezaji asilimia kubwa wenye quality kubwa, ila pia performance inashuka. Ukweli usiofichika, Yanga msimu huu performance yao imeshuka. Ukitaka kugundua Yanga wachezaji wao performance imeshuka, wapeleke katika viwanja vikubwa vyenye 120.
Mandala, wakati unazungumzia performance ya Yanga msimu huu imeshuka, tunaangalia Clement Mzize mpaka sasa hivi ndo anaongoza na goli 10, lakini Prince Mpumelelo Dube ana goli 9. Unasemaje Yanga performance yao imeshuka?
Na ndio maana nimekujia moja kwa moja direct kwamba huu uwanja ni mdogo. Sifa uwanja mdogo, kama kocha utanielewa. Sifa uwanja mdogo, pasi zinakuwa zinafika kwa wakati kwa sababu ile movement ya wachezaji wanakuwa wapo karibu karibu. Kwa hiyo zile pasi zinafika kwa nini? Kwa wakati.
Mandala mliwahi kusema Chamazi pia ni uwanja mdogo, lakini Young Africans alifungwa pale na Tabora.
Sasa Chamazi uwanja umeongezwa mdogo wangu, kama hujui ulikuwa kweli mdogo ukaongezwa, uwanja wa Chamazi ni mkubwa kuliko huu.
Lini? Mandala tunashindwa kukuelewa sasa.
Uwanja huu ni mdogo kuliko Chamazi. Huu uwanja mdogo kuliko Chamazi. Nisikilize mdogo wangu, huu uwanja Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, na ndio maana Simba na Yanga huu uwanja ndio uwanja pekee ulioshinda magoli mengi.
Djigui Diarra anaendelea kuruhusu magoli, tunaiona ile ubora wake wa msimu uliopita na kuwa kipa bora.
Furaha kubwa kwa upande wetu sisi. Kwanza ndio rasmi tunauona utofauti wa Diarra na Kamara.
Mpaka sasa hivi huwezi kuweka chungu kimoja Kamara na nani na Diarra, kwa sababu tayari unaona Kamara anajielezea na performance kubwa kuliko nani?
Diarra tunamweka chungu kipi?
Kuliko Diarra.
Kamara tunamweka chungu kipi?
Wewe si unamuona, kwani uoni? Wewe uoni? Kwani uoni? Kila mechi ngapi Diarra anapoteza clean sheet? Wewe uoni? Leo hajafungwa goli.
Clean sheet si ya timu mlisema.
Kafungwa hajafungwa? Jibu.
Kafungwa.
Kafungwa hajafungwa leo?
Kafungwa.
Mechi iliyopita kafungwa hajafungwa?
Kafungwa.
Kwa hiyo unaona kabisa tafsiri sahihi nani kipa bora. Sisi tunamwamini Kamara ni kipa bora kuliko huyu. Chengine kitu ambacho unasahau kuniuliza mimi mdogo wangu, mbona uisifie Yanga? Niambie nisifie Yanga. Kuna kitu nataka nisifie mimi Yanga.
Isifie katika engo ipi sasa?
Wewe niambie isifie kidogo Yanga.
Haya, isifie.
Naisifia Yanga kwa kutumia akili kubwa kwa kumbakiza mchezaji Stephane Aziz Ki ndani ya timu yao. Kwa sababu Aziz Ki kama unakumbuka alikuwepo kuna vita kwa inaendelea Yanga na nani na Mamelodi, si ndio? Kwa hiyo Mamelodi wana kipato kikubwa na kiwango kikubwa cha kumbakisha mchezaji kuliko nani? Kuliko Yanga. Yanga ametumia akili kubwa.
Hilo una uhakika sasa.
Nisikilize, Yanga ametumia akili kubwa sana kumbakiza Aziz Ki hapa katika Young Africans. Tukio tumeliona jana limetokea, tukio kubwa, Aziz Ki kabaki kama tunavyomuona hapa leo kabakia. Ile ni operation maalum ya kubakisha Aziz Ki Young Africans. Na kweli Yanga imebaki kwa ajili kwa Aziz Ki kabaki kupitia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kabaki kahakikisha kuifanya kazi yake kumbakisha Aziz Ki. Aziz Ki kabaki. Familia inapita yote.
Unaona wanafungiana mikono.
Familia, hiyo si familia. Hiyo familia. Sasa hujui kama ile familia. Wewe ulitegemea leo nani Singida atamfunga Yanga? Ulitegemea?
Ngapi?
Ulitegemea Singida atamfunga Yanga?
Watu wa Singida na uwezo.
Ulitegemea Singida atamfunga Yanga Africans? Ulitegemea? Wewe huwezi Singida mfunge Yanga.
Kwa jinsi alivyocheza Zanzibar lazima tutegemee.
Ipi? Mechi ilikuwa rahisi sana kama hujui mdogo wangu, hii mechi ilikuwa rahisi sana.
Urais wake uko wapi Mandara?
Hii mechi ilikuwa rahisi kwa Singida, lakini ndio hivyo familia. Watu wametumia ufamilia wao, Yanga wamepata matokeo, wameenda. Yanga ongozi ligi, Yanga anaongoza michezo.
Nimesikia mmoja kati ya mashabiki wa Yanga anasema hawashuki kinyeleleni ng'o.
Wasishuka hivyo hivyo. Si kuna michezo sisi tuna miwili. Sisi tuna michezo mingapi mdogo wangu? Tuna michezo mingapi?
Miwili mkononi.
Sisi tuna michezo miwili. Tukishinda michezo yetu hatushuki si kileleni. Haya, yani wao hawashuki kileleni, sisi tukishinda.
Mmeshinda sasa Mandara.
Kwa nini tusishinde? Kuna timu ya kumzuia Simba. Kuna timu ya kumzuia Simba. Wewe niambie timu gani inamzuia Simba? Kuna timu inaweza kumzuia Simba?
Wanasema hata wewe na Namungo familia.
Familia wapi? Ama cha familia. Ama cha familia, sisi tunampiga Namungo tunaondoka. Shughuli imeisha.
Shukrani Mandara.
Nashukuru.